Mimi nadhani cha mkutano huu wa ulizeni wenyewe walioandaa. Mimi amenialika tu kuja kushiriki kwenye nani. Nao wameniuliza maswali yananihusu mie. Kwa swali la kwanza limehusu tu kitabu. Kitabu ninachoandika, naendelea kuandika. Nimesema kitabu kile kiko kwenye hatua tatu. Hatua ya kwanza ni ile ambayo ya mie kusema, na tulikuwa na vijana wawili wa chuo kikuu cha New York ambao walikuwa wana rekodi, na mmoja yuko kwenye computer, kwenye laptop halafu baada ya hapo wanatengeneza transcript ya mazungumzo yale wananipa. Ile ni shughuli ambayo imetuchukua karibu wiki 10. Wiki 10. Kwa hiyo kwa maana ya ukiangalia zile transcripts, kile kitabu kimekamilika kwa maana ya yale ambayo nimezungumza na wamerekodi. Lakini baada ya pale sasa inafuata kipindi chenyewe hasa cha kuhariri kile kilichoandikwa nilichosema kwa mdomo. Kipindi hicho ni kwamba ni kipindi ambacho sasa ndio naandika kitabu chenyewe. Kwa sababu ule uhariri wenyewe pale nizungumza kwa, lakini kwenye uhariri sasa ndio unakusanya hili habari hii habari hii ambayo hukuisema pale unaiandika. Kwa hiyo ndio kazi ambayo naendelea nayo, ambayo naamini kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi ujao ama katikati ya mwezi wa Disemba nitakuwa nimemaliza kabisa ile rasimu ya kitabu. Baada ya hapo itafuata sasa hatua ya tatu ambayo ni ya kuchapisha. Ya kuchapisha ambayo ni ya kutafuta fedha. Wale wa chuo kikuu cha New York wamesema wao watatafuta, lakini pia ameniambia na mimi mwenyewe pia ni unasema nini, nijiongeze kidogo. Nijaribu na mimi kupambana na hali yangu. Kupambana na hali yangu ili kitabu kiweze kupatikana. Kwa hiyo ndio sasa ndio ambao sasa, lakini kwa sasa ambapo mimi naendelea na kazi ile pia tumeanza sasa kuanza kuangalia namna gani tukimshamaliza tuweze kuchapisha. Hili ndilo ambalo naweza nikasema. Sasa pale tulichofanya mwezi uliopita pale New York, wanasema ni kusoma kitabu. Yaani ni kuzungumzia yaliyokuwemo kwenye kile kitabu. Watu wakazani kwamba kitabu kimeshazinduliwa, unapewa na mimi niletee nakala, na mimi bado kabisa. Bado hatua hiyo. Nadhani kwenye Januari sasa tutakapokwenda kuzindua, tutakapofika stage ya kuzindua ndio tutakuwa tuna kitabu kimekamilika. Nazungumzia maisha yangu toka nilipozaliwa pale kijijini Msoga, nilivyosoma, nilivyokuwa, mpaka nimekuja kuwa kwenye jeshi, kwenye chama, baadaye nikaja kuwa waziri kwenye serikali ya Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, na baadaye mie kuwa rais mpaka siku ile ya Novemba 5 nilipomkabidhi rais wetu wa sasa ili na yeye abebe ule mzigo ahangaike nao. Mimi nimeubeba ya kutosha.